Lakini pia kila mmoja anayo nafasi yake ya kuona yeye na jamii yake wanayo nafasi ya kuifanya Tanzania kuwa na amani. Nisisitize tena, tudumishe amani, upendo na mshikamano, na Watanzania wote tuendelee kuishika hii bila kujali itikadi zetu, imani zetu na namna nyingine yoyote ile inayoweza kutugawa. Ukabila, udini, ukanda, vitu vya namna hii havitatusaidia katika taifa letu. Zalisha mali kwa lengo la kuongeza uchumi na pato la taifa. Tunapofanya haya tunaongozwa na sheria na kanuni. Lakini nataka niwaambie, tunapofanya haya tunazingatia mno maslahi ya taifa letu, na tunazo si moja. Ukanda wa bahari ya Pwani tuna bandari kubwa tatu: Dar es Salaam, Tanga na Mtwara, na ndogo ndogo Lindi, Kilwa, Bagamoyo na Pangani. Ziwa Tanganyika ziko Mwanza, Musoma, Kagera, Geita. Ziwa Victoria hiyo kule Tanganyika nako Kibirizi pale Kigoma, lakini pia tumejenga nyingine Kabwe, Katanga, kuna nyingine Karema kubwa kabisa inajengwa. Malengo yetu tutumie fursa ya nchi hii kukaa mahali pa mkakati, kwamba tunazungukwa na nchi nane: Msumbiji, Malawi, Zambia, Kongo, Burundi, Rwanda, Uganda na Kenya. Zitumie fursa ya bandari tulizo nazo katika kupandisha uchumi wetu. Sio siri, bandari ya Dar es Salaam ndio bandari iliyoko kimkakati zaidi na imeendelea kutumika na nchi hizi kama eneo la wao kupatia huduma, na zile huduma wanalipia. Lakini nataka niwaambie, bado bandari yetu pamoja na maboresho yanayofanya serikali, bado tuna maeneo yana udhaifu. Serikali ya awamu ya tatu ilianza kutafuta njia ya kuifanya bandari ifanye kazi yake vizuri. Waliwekeza, wakaichukua kampuni inaitwa TITS ikiwa inafanya kazi hapo. TITS imekaa hapo miaka 22 kama mwekezaji na amemaliza jukumu lake mwaka jana. Nzuri sana kwenye hili, na ndio kwa sababu imeleta hadharani. Wala si hatuchukii kusikia maoni yenu, si kazi yetu kuchukua maoni na kuyafanyia kazi, wala hatuchukii kusikia ushauri wenu, wala hatuchukii hizo hofu zenu, zinatufanya na sisi tunakuwa na mwelekeo mzuri, malengo yetu mazuri. Tunataka jambo hili liwe na manufaa kwa Watanzania. Watu wana hofu, wanasema bandari inachukuliwa. Hapana, miliki ya bandari kisheria ya mwaka 2004 amepewa mamlaka ya bandari, na hakuna chombo chochote kitatoa bandari ile kumpa mtu mwingine, bali atapewa eneo afanye hicho tunachotaka kifanye, na tutakubaliana kwa kuandika kabisa. Watu wanasema anapewa miaka yote bila ukomo. Hapana, anapokuja hapo anapewa kwa muda. Hata huyu anayeondoka TITS alianza kwa miaka 15 15, na baadaye akaongezwa miaka 5 na akaongezewa tena ikafanya miaka 22. Tumegundua ameshindwa kumaliza meli, tumesitisha mkataba, tunatafuta mwingine mzuri. Kwetu tunaondoa TITS, tunamweka DP.